Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya mtaa wa TPDC Mikocheni na wajumbe wake wa mtaa wameimarisha hali ya ulinzi katika mtaa huo kuhakikisha wanaepukana na matukio yanayoondoa usalama mtaani hapo. Viongozi hao wameiambia Kurasa kuwa wameamua kuongeza kikosi cha kufanya ulinzi shirikishi kutokana na kuongezeka kwa matukio ya uporaji ambayo yamekuwa yakifanyika kwa njia ya bodaboda.
Tumejiweka vizuri hasa kwenye mkesha wa Christmas na kuamkia mwaka mpya pamoja na mwaka mpya, huwa tunakaa tunafanya doria kama kawaida kwenye maeneo. Ulinzi tunaongeza zaidi ya maradufu kwa sababu sasa hebu mtulie vijana wangu, mfanye kazi kwa 100%. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, nitahakikisha watu wanasherehekea sikukuu zote hizo kwa amani na utulivu.
Kulikuwa kuna hali mbaya. Bodaboda mara nyingi huku kwetu ndo wanatumia sana kupora, hususan wakina dada, wakina mama. Kwa hiyo wanachokifanya, wana timing mida fulani ya asubuhi alfajiri, wana timing pale mtu anavotoka getini kwake, wanamfuatilia akifika hatua fulani ambao wana uwezo wa kuimudu kumfanyia lile tukio, wanafanyia ile tukio then wanakimbia.
Kwa kipindi hiki swala la wizi limepungua mtaani kwetu kwa ajili ya ulinzi. Tumeimarisha ulinzi shirikishi. Wako 30 wamegawana katika makundi 6, kila kundi lina watu watano watano, wakiimarisha ulinzi, swala lote la ulinzi mtaani kwetu.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa mtaa wa Kimanga Darajani wameiomba serikali kufanyia ukarabati daraja lililopo katika eneo hilo ili kuondokana na adha wanaokumbana nayo wakati wa mvua. Wananchi hao wamesema hayo leo wakati walipokuwa wakizungumza na Kurasa na kudai kuwa kwa muda mrefu viongozi wamekuwa wakitembelea eneo hilo na kuahidi kukarabati daraja hilo, lakini hawakuwahi kufanya hivyo.
Maji yanajaa yanaingia mpaka kwenye nyumba za watu, huku maeneo ya ng'ambo majumba ya watu mengi yameteketea.
Mvua ikinyesha maji yanakuja mpaka ndani, na maana ile daraja kutokana na mchanga ambao unatoka huko, matakataka yote yanakuja kujaa hapo. Kwa hiyo maji yanatapika, mto unakuwa unajaa maji ambao yanatoka huku kwenye majumba hayaingii ndani. Kwa hiyo maji haya yanarudi huku nje, na maana kisharudi nje yanaingia tena kwenye majumba ya watu.
Kwa maana kero ya hapa, kama kabisa serikali inaangalia hii daraja halifai kwa sasa hivi, natakiwa libomolewe, weke daraja lingine kubwa ili kusudi mvua ikinyesha maji yasijae maeneo haya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kilimo shadidi cha zao la mpunga kimeanza kuwainua kiuchumi wakulima wa kijiji cha Itete wilayani Malinyi mkoani Morogoro baada ya kuanza uzalishaji wenye tija na mavuno mengi katika eneo dogo la shamba. Wakulima hao wa skimu ya umwagiliaji ya Itete wamesema miongoni mwa faida wanazozipata kutokana na kilimo hicho kuongezeka kwa uzalishaji kutoka gunia 7 za mpunga hadi 25 kwa ekari moja, huku meneja wa kampuni ambayo imeingia ubia na wakulima hao kununua zao hilo Dickson Lukala na meneja program ya Sagot John Banga wakahimiza wakulima kuzingatia matumizi sahihi ya pembejeo za kisasa za kilimo ili kuwa na mavuno mengi zaidi.
Kwa mafunzo tuliopata ya kilimo cha kisasa cha mpunga, tumetoka kwenye kile kilimo cha awali, tumerudi sasa kwenye kilimo cha tija. Mfano mzuri ni kwamba mkulima alikuwa na uwezo wa kuvuna gunia 7 katika ekari moja. Kwa sasa kupitia yale mafunzo na elimu, lakini pia kwa kupitia mdau wetu wa kilimo, tumeweza kuanza kuvuna ekari moja kwa gunia 25.
Kupitia kilimo ambacho ninachokifanya, ambacho kilimo bora, kwa kweli nimeweza kununua uwanja na pia nimeweza kujenga, namshukuru Mungu. Na kingine pia hata watoto wangu pia wameenda shule.
Hata kwenye kiwango cha kuweza kulifikia soko tunaweza kuandaa mbegu aina moja, na mteja anapokuwa anaagiza mbegu ya aina moja iweze kupatikana kwa uhakika, tofauti na hapo awali ambapo ulikuwa unaweza kupata mbegu mchanganyiko ambao huwezi kulifikia soko lile ambalo mteja analihitaji.
Wameweza kulima kwa kilimo cha shadidi ambacho kinaonyesha matumizi ya maji yanakuwa ni ya ufanisi mkubwa sana, ambayo baadaye inapelekea hata idadi ya miche inayooteshwa kwa eneo husika inajulikana na hata mazao mtu atakayovuna yana uwezo wa kufanyiwa mahesabu kabla hata hujavuna.